Katika familia, kubali kuingia kwenye family blessings. Kubali kuingia kwenye baraka za familia. Kuna watu wamegoma kuingia kwenye baraka za familia, ujue. Yaani dada yako amefanikiwa, anakuambia kaka, pale nyumbani baba na mama hawana nyumba, nataka kujenga nyumba. Unamwambia we dada, utakuja kutukalia kichwani. Sisi huku kwetu kuna wanaume wenye ndevu bila hela. Hizo ndevu za nini? Eti mama Letara, za nini? Unakuta makaka wanakaa kikao, hakuna. Kuna dada mmoja maskini ya Mungu, yuko Marekani nafikiri au Canada. Alikuja kutoka Canada, amekuja kujenga nyumba ya familia. Wamekaa kwenye nyumba ya makuti na matope. Huyo dada Mungu amembariki, amewekeza, wala hajaolewa. Dada ana akili za ajabu, alafu anaipenda familia vibaya mno. Akatoka Canada akaja akaniambia, baba mchungaji, nina project ya mashine za kusaga na project za makosta nataka kuwapa kaka zangu, na project kubwa kabisa nataka kujenga nyumba za familia na kuwajengea wao na wake zao. Ninaona aibu. Dada Mungu amemuinua sana nikisema hivyo. Muumini wetu wa ibada ya masifu ya asubuhi na Morning Glory online, Morning Glory na Evening Glory na ibada za kawaida. Hata saizi pengine ananisikia. Amekuja Tanzania, mizimu ya ukoo wote ya huko kwao, kaka zake tena ni wa kabila fulani. Kabila hilo lina mfumo dume sijawahi kuona. Kabila la kina Mushi. Ngoja niangalie huko mimi Mushi sijui amekaa upande gani. Chala mnunu Mwakatobe, chala mnunu ndaga fijo baba. Ndaga baba. Yaani wale wa jamaa kwambia, yaani I say sister we show huko Dar es Salaam, tukikukuta hapa tunaukata kichwa I say, tunaondoka na hiyo kichwa. Wewe umeshatufanya mazezeta nyumba nzima, umechomoka na nyota yetu, alafu unakuja kutuambia. Unakuja kutuambia nini? Si manyota yetu yamekupa utajiri huko Canada, huko Ulaya ase. Nikajiuliza hili kabila la kina Mushi lilikuja yani lilikuja kuharibikia wapi? Yaani hii kabila imekuja kujua uchawi lini jamani? Tulikuwa hatujuagi uchawi. Akamwambia tukikuona tunaondoka na hiyo kichwa hapa. Yule dada akafika hapa akaniambia, mchungaji, nimeondoka nimebuku hoteli ya Arusha. Nimefika kule Arusha, ninakwenda nyumbani, nikafika njiani mama yangu akanipigia sana, nakuomba urudi, kaka zako usiku kucha wanavuta bangi. Nakuomba usije mwanangu, acha nije kukuona. Ana miaka 10 na miaka 20 hajamuona mama yake mzazi. Alienda ana makaratasi mpaka afanye process mpaka apate hivyo vibali vya kufanya kazi. Ni miaka zaidi ya 20 hajamuona mama kwa macho hivi. Akaenda Arusha kwenye hoteli, akaenda akatulia kule hotelini. Ana msubiri mama yake achukuliwe huko alipo, aletwe kutoka Kilimanjaro, aletwe huko. Baadaye mama akazungumza, mama akamwambia, mwanangu ninakupenda, lakini kwa kaka zako hapana, ondoka. Akarudi, kaja Dar es Salaam. Akaniambia, mchungaji, imeshindikana kabisa, hata kuniona kwa macho hawataki. Jamani, Mama Swai, feri ni feri tu. Hata lile la Kongo, we ingia huko, hata kama linajitikisa tikisa, lakini ingia, vuka. Sijui kama kuna watu wachache ambao nimezungumza nao hapa ambao wananielewa. Liwe feri la kike au feri la kiume. Haya ya huku kwetu, hili la hapa Dar es Salaam, hili la kike hili. Kuna feri liko huko la mbao, hilo la kiume, sura ngumu kama limelamba ndimu. Lakini feri ni feri, ingia. Hello. Akarudi akaniambia, mchungaji, nimeshindwa kabisa. Nikamwambia okay. Kwa hiyo narudi Canada. Na mimi nikajiuliza, nyumba anazotaka kujenga, ana mpango wa kuwekeza hoteli, anataka kununua magari ya project za familia, Nataka kuweka mashine za kusaga. Haya yote yanafanyika. Sadaka zitakuja kutolewa kwenye usharika, maana yake ni usharika wa diocese ya nyumbani kwangu huko Moshi kwetu. Kajiuliza na mimi hizi dola zinarudije Canada? Nikamwambia sister hapa ni ngumu. Nikamwambia sister uondoki, hii ngumu. Nikamwambia naomba uniambie usharika gani upo. Ananiambia usharika fulani. Nikamtafuta mchungaji wa usharika ule. Nikamwambia tunakuja mchungaji, tunakuomba utuandalie tarumbeta. Tutakuja nazo. Kwa hiyo tukaenda na yule dada tukaondoka naye, tukamwambia tusubiri mjini. Tukaenda wenyewe. Mchungaji akawaita wale watu. Tena wale sio wa Lutheran actually, ni wa Roman Catholic, ni padri. Padri akawaita. Na wanaheshimu padri sana. Padri alipowaita wakaja wote kanisani. Alafu nikawanyokea. Na kweli ngoma zimepinda. Akikuangalia hujui kama anakuangalia au anaangalia pembeni. Unajua kuna uchungu ambao unakusababisha unakuwa mchawi. Yaani unachukia ndugu yako aliyepata kiasi cha kutaka afe. Na kufa hata kufa sasa kwa taarifa yako. Mama Letara anasema na kufa hafi kwa jina la Yesu. Vivuko haviwezi kuondoka. Nikakaa nao, nikawauliza, tukazungumza nao, padri akazungumza nao, tukawaapisha. Tukawaambia Mungu amewaletea baraka kwenye maisha yenu. Na padri anasema hawa ndio wanaonisumbua na gongo kwenye hichi kijiji na kwenye hii parokia. Na kama Mungu ameleta dada yao anayeweza kuwaondoa. Yaani ukiangalia kila mmoja amevaa yebo yebo. Alafu mmoja liko la blue, jingine la rangi nyingine. Alafu wanasira wanakuambia nyota zetu ziko Canada. Nikamwambia nyota yako wewe kufika Kiboriloni ni shida. Inaweza kufika Canada. Yaani eti nyota. Yaani kuzungumza nakwambia nyota mchungaji, baba padri, baba father, nyota zimeondolewa baba yangu, ziko Canada. Haya mateso utayaone, nyota zipo, ziko. Nikamwambia nyie nyota yenu kufika Himo haifiki. Yaani kutoka hapo Marangu kufika Himo nyie hamfiki. Kwa hiyo kazungumza nao, tukawaombea siku ya kwanza, siku ya pili tukafanya nao session nyingine, siku ya tatu padri akapanga misa nyumbani, akaenda na sakramenti, akaenda akaendesha misa, wakashiriki, akawaapisa. Akamwambia sasa dada yenu ameondoka kwa sababu mmekataa baraka. Ndio pale akili zikawarudia, wakaanza kulialia. Yaani mtu analia afungi jicho. Na unajua wako umoja wa wanaume wangapi? Ngoma zimezaliwa 9. Kuna wasichana wawili na wanaume wako 7. Bila bila. Hakuna wa kumsaidia mwenzi. Mmoja tu ni mwalimu wa shule ya msingi. Na mama yao, nikaenda kwenye hicho kijiji, mama yao ni anaenda kwenye kijumba cha udongo. Maskini uliokithiri. Tulipo hapa sakramenti na padri na kuwafanyia maombi, baadaye tukamwambia sasa tumemzuia dada yenu kuondoka. Na kwa kweli imebidi abadilishe tiketi. Hakuondoka. Tunamleta kesho. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Kwa hiyo tukaondoka kesho yake kanisani kwanza. Alafu wakaondoka kuelekea kwenye ile familia. Tena wamevaa nguo zao za kipadri. Wakaenda pale ndani, wakawakuta wanatubu, wanaungama. Baba tusamehe, Baba Father naomba utuombee kwa dada yetu. Ndio hapo dada anawaangalia hivi kwa machozi mengi, hapa fanani. Anaambia mchungaji, hii ndio hii. Mimi Mungu amenibariki, wangenikubalia tu. Basi wakakubali kwa neema ya Mungu, wakakubali kumwomba dada yao msamaha, dada yao akawasamehe. Dada akanuia kubadilisha maisha yao. Wote hawana nyumba, akawajengea nyumba, akaweka mashine za kusaga pale, project mbalimbali. Yule mwalimu wa shule ya msingi ambaye ndiye ameendelea akamkabidhi mradi wa magari Yanayofanya kazi, akaanza kuwafungua. Leo wale wajamaa wamefunguliwa, wakaanza na akili ya kutafuta mitaji. Leo wamewekeza kwenye maduka ya hardware, kwenye mambo mbalimbali. Wengine leo wanafanya biashara kubwa zinaenda mpaka turnover ya milioni 200, milioni 300. Kwa nini? Dada yao ndiye aliyeleta baraka kwenye nyumba. I salute you. Wako wapi masista wenye hela hapa? Nataka wadada wenye hela wako wapi hapa? Wadada wenye hela. Hivi hampo akina Mama Letara? Hamna wadada wenye hela? Wote hampo hapa? Wako wapi wasichana wa familia hapa wanaosema mimi ni kivuko cha familia? Nataka nione wanawake ambao wanasema mimi ni kivuko. Wako wapi wanawake? Oh my God. Nione vigelegele vya shangwe. Nisikie vigelegele vya shangwe. Wako wapi wanawake wanaosema mimi ni kivuko? Hata kama nimepinda, hata kama leo sieleweki, nitavusha watoto wangu, nitavusha na wanaume wa ukoo wangu, nitavusha na mwanaume aliyenioa. Wako wapi wanawake wanaosema amina? Hivi kuna wanawake hapa kabisa wanaosema mchungaji, mimi nimebeba majukumu, nione vigelegele vya kinabii, nisikie kuta za Yeriko zikianguka. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninawatabiria wadada wa mama walioko hapa ambao wamebeba kusudi la Bwana. Hata kama ulikuwa umeshakata tamaa, nenda kaamke tena kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaosema amina? Wako wapi wadada wabeba majukumu? Wako wapi wenye maono? Piga vigelegele vya shangwe. Ninaibariki mikono yenu kwa jina la Yesu. Mungu atapitisha fursa nyingi kwenye mikono yenu. Mungu atapitisha baraka kwenye mikono yenu. Mungu atawatumia ninyi mkawavushe wengi. Sema amina. Halafu piga vigelegele vya shangwe. Piga tena makofi mengi. Haleluya. Unajua baada ya pale yule dada alichukua watoto wote walikuwa, unajua nako watu ambao hawana majukumu wanajua kuzaa. Manake kazi inayobaki ni ya kuzaa. Bora mcheke tu. Yaani ngoma kila mwezi. Kwa hiyo walikuwa na watoto wengi. Yule dada akawachukua, kuna shule ya kanisa, peleka wote, peleka wa chekechea, peleka wa boarding, peleka huku, peleka huku, peleka huku. Nazungumza habari za miaka inapita kama miaka 7 hivi iliyopita. Leo kule ndani kuna watu wana degree, watoto wa kaka zake wana madegree, wana maisha. Kule nyumbani familia imebadilishwa kwa dada mmoja. Ninamwombea dada mmoja hapa ambaye atakuwa wanaume 70 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Namwombea dada mmoja hapa ambaye atabeba majukumu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea dada mmoja hapa ambaye ataleta amani kwenye familia, watu wachache waseme amina. Halafu mpigie makofi Mungu wetu ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Kwa hiyo kubali kuingia kwenye baraka za familia. Kuna watu ambao wamegoma kabisa, gomi gomi, hawaingii kwenye baraka za familia.